Sio wanaume pekee ambao wanapiga punyeto au kujichua sehemu zao za siri, hata wanawake pia wana tabia ya kujichua sehemu zao za siri. Na zipo dalili tano ambazo unaweza kuzijua kwa mwanamke ambaye ana tabia ya kujichua sehemu za siri ama ana tabia ya kupiga punyeto. Na hizi hapa ndo dalili tano ambazo zinaweza kukudhihirishia huyu mwanamke ni mpigaji punyeto au la. Dalili ya kwanza ni kwamba mudi yake ina tabia ya kubadilika mara kwa mara. Inawezekana dakika moja unacheka naye, lakini hafla akabadilisha mudi yake. Yaani ni mtu ambaye kwamba hakai na mudi katika hali moja, yaani ni muda wote ana uwezo wa kuchange mudi yake. Ukiona dalili hii ni moja kati ya dalili ya mwanamke ambaye ameathirika na kupiga punyeto kwa muda mrefu. Lakini dalili ya pili ni mwanamke ambaye hadumu na mahusiano au hatetereshwi na mahusiano. Yaani mwanamke ambaye ana tabia ya kujichua sehemu zake za siri, basi ni mwanamke ambaye haitoshi na mahusiano, kwa sababu anajua kwamba anayo njia nyingine ya kuweza kujiridhisha kihisia zake, aidha kwa kutumia toys au vidole vyake. Lakini dalili ya tatu, anapenda kuangalia picha za ngono. Yaani ukichunguza simu yake au ukichunguza laptop yake, hutoshindwa kukuta website za kuangalia picha za ngono, au inawezekana hata video akawa nazo katika simu yake. Sasa hii ni moja kati ya dalili ya mwanamke ambaye ana mitindo ya kujichua ama ameshaathirika na kupiga punyeto na bado anaendelea kupiga punyeto. Lakini dalili ya nne ni kwamba ngozi yake ya uke imeshabadilika kwa kupata michubuko kutokana na kujichua kwa kutumia matoys pamoja na kutumia vidole. Na dalili ya mwisho ni mwanamke ambaye anapenda kukaa mwenyewe, hapendi kukaa na watu, ni mtu ambaye anapenda kujitenga. Ukimwona mtu wa namna hii, basi ujue huyu mtu tayari ameshakuwa addicted, ameshaathirika kabisa na kupiga punyeto na hataki kuacha hii tabia. Na kama ni wewe, basi acha kabisa hii tabia, kwa sababu ina madhara makubwa kwa baadaye.